Mimi kwanza ni kuondoe hofu mwandishi na watu wote waliosikiliza taarifa hii. Simba wakiungana kama walivyoungana mechi hii, hakuna mtu yeyote wa kuweza kufanya majaribio haya akasaidia. Yanga hawezi kuwasaidia wale nani Power Dynamos wakati yeye mwenyewe amemshinda juzi Simba na Yanga Tanga. Hata kama angekuwa na uwezo wa kutegua hayo mabomu kwetu sisi wakubwa, si angetegua Tanga. Kwa hiyo hayo ni maneno kama nilivyosema mwanzo, wamejipanga kwa hila nyingi kutuondoa kwenye mfumo, wale mradi tupotee, kwa sababu wanajua kwamba wao Simba ndio timu ambayo kitaalamu na kiakili na kifikra kwamba ndio timu inayokubalika zaidi Tanzania kuliko timu yoyote. Sasa wanachotaka kuitoa Simba kwenye mfumo itoke, wajilazimishe wao ambao bado Mwenyezi Mungu hajawajalia ukubwa wa Simba waonekane watu katika watu. Na kwa nini wanaishupalia sana mechi ya Simba kuliko ya kwao? Kwa sababu wanajua mtu anayecheza na wao ni dhaifu, ni mtu aliopotea kama ninavyosema siku zote. Huwezi kucheza na mtu ambaye mpaka leo hana hakika duka lake lipo, mama yake yupo, baba yake yupo, wakwe zake wapo. Ni watu waliopoteana. Sababu vita nasema kila siku sio kitu cha masiala. Ukiona mtu anatoka kwenye vita, huyo mtu anatakiwa umuhifadhi na umsaidie, hata sisi wenye imani ya dini, bila kujali ni Muislamu au Mkristo. Hawa watu wanatakiwa uwape msaada, sio uwadhalilishe. Kwa hiyo kumfunga mtu aliyetoka kwenye vita hii, usije ukasema wewe uko vizuri, au ukimpiga tu hata kama ni bondia, ukampiga bondia aliyotoka ambaye nchi yake ina vita, usijiseme wewe ni mzuri. Huyu mnala kichwani tayari umeshashuka. Sasa Power haiko hivyo. Power ni timu ambayo iko sawa sawa, anakotoka kuna amani na timu ambayo inacheza mpira. Simba ndio hivyo hivyo, kwa sababu Simba unavyotaja timu 8 Afrika kubwa na Simba imo. Ila nikuhakikishie kwamba wanapoteza muda, hawatofanikiwa hayo majaribio yao ya kusema watajaa uwanjani kuliko wao. Hii ni uongo mtupu. Sisi tutaingia mapema na uzuri tunajuana, si unanielewa? Na hata yeye kusema kwamba ana mabomu, Yanga hawezi kuwa na bomu la kuizuru Simba wakishikamana. Simba ndio ana uwezo kupeleka mabomu, Yanga kazulika popote pale. Simba wakitulia na uwezo hata wakiwa 7 uwanjani wakamfunga Yanga, mara nyingi washamfunga Simba akiwa pungufu. Lakini waulize wao lini wamefunga Simba akiwa pungufu toka timu yao imeanzishwa. Kwa hiyo Simba wakitulia na wakashikamana kama tulivyoshikamana hii mechi, sababu nilikuwa nina wasiwasi sana wiki yote, nimeongea vyombo mbalimbali vya habari kwamba je, tutashikamana? Bahati nzuri sina hakika kwamba ni kweli mimi ndio nilosababisha wale watu waungane, lakini naamini hata wana Simba wenzangu, sababu Simba Mungu ametujalia uelewa, naamini hata wana Simba wenzangu waliona hili. Kwa hiyo tumeungana pamoja, hakuna hata mtu mmoja katika mechi wa kusema labda hayuko pamoja na uongozi. Watu wote tuko pamoja na maandalizi yanayofanyika ni mazuri. Na kuna kitu nimekiona pia kwa kocha Robertinho, naona kama amebadilika hata kwa 70% kwamba mfumo na jinsi anavyopanga hata mazoezini, ukikaa hata kwa dakika 10 tu unajua kwamba huyu sasa ameanza kuwasikiliza watu. Katika hili pia nimpongeze, sababu binadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anaambiwa bwana, mwanao mtaani ana matukio 1 2 3 mabaya. Ukiwasikiliza wenzako ukayafanyia kazi na kuondoa hiyo changamoto, wewe unakuwa ni mzazi sahihi. Kwa hiyo nakana hili Robertinho tayari ameshaanza kuwa mzazi sahihi, kuwasikiliza wanawe kwa nini wanalalamika au wanalalamikiwa. Kwa hiyo kwa nafasi yake pia nimpongeze kwamba na yeye nimpe shukrani kwa kulisikiliza hili tu ambalo sisi tulikuwa tunataka. Kwa hiyo vitu vingine vilobaki, kwa mfano kama narudia tena swala la uhamasishaji, sisi Simba Sports ambaye tuko Temeke, watu wote tutatokea mtoni kwa Aziz Ali. Tumeandaa vikundi takribani 8 vya uhamasishaji Kigoma, Matarumbeta, sio nini. Kwa hiyo sisi tutatokea kwa Aziz Ali Sheli. Kwa Aziz Ali pale pale Sheli ndio tutakuwa makutano yetu. Watu wote wanaotoka Temeke tutatoka pale kwa pamoja kuelekea uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo hili halina shida, maandalizi yamekamilika na mimi mwenyewe ndio nitaongoza hayo. Sio kwamba tutamtuma mtu simama wewe, hapana. Sisi wenyewe ndio tutakaoongoza. Ina maana tawi la silaha la Mtoni kwa Aziz Ali kwa kushirikiana na matawi makubwa ikiwemo Temeke mwisho, sababu ile ndio kubwa huko tena tawi la wilaya ambayo liko vizuri. Yaani katika matawi ambayo yako vizuri, tawi letu la wilaya liko vizuri, viongozi wake na Chodo kina nani, yani wako vizuri, sio watu wanafiki, ni watu wa mpira. Wakipanga wanapangika, na wakikupanga upange ufanye kile unachotaka wao. Ukiyumba wao wanakutoa kwenye mstari, sababu wako tayari kukumbatia hilo. Kwa hili pia ni wapongeze watu wa tawi letu la wilaya kwamba wako vizuri mno, na katika hii mechi wamejipanga kuanzia Temeke yote, maana kusema Temeke Mbagala yote ni Temeke, kwamba kila kitu kimekaa kwenye mstari. Kilichobaki tu tumwachie Muumba wa mbingu na ardhi, kwa sababu yeye ndio mmiliki wa pumzi na yeye ndio mwezeshaji wa mambo yote. Kuelekea kwenye hii mechi atufikishe salama, Tuwe na afya njema, na sisi wote ambao tutakuwa tunahusika, mashabiki, wanachama, wachezaji, makocha na watu wote wa benchi la ufundi na viongozi pia. Ina maana wa klabu ya Simba, viongozi wa TFF, viongozi wa serikali na makampuni mbalimbali na taasisi mbalimbali, kwamba tufikishe tuwe salama ili tukaishuhudia hii mechi wenyewe kwa pamoja.
Watani zako nao wamejipanga kuandika historia kuingia kwenye group stage. Kwa muda mrefu sana hawajaingia kwenye group stage. Yanga nao wanataka nafasi hiyo.
Unajua, nikuhakikishie kitu kimoja. Kweli swali lako la Yanga unasema Yanga takriban huu mwaka wa pili. Hata mwaka jana mfumo wa shirikisho aliocheza, yaani ukiangalia aina ya timu zenyewe zilizocheza nazo, unaweza ukasema ni timu moja ambayo kwamba iko sawa sawa, lakini timu yenyewe nayo pia iliingia kwenye kundi la msukosuko ya kimaisha, TP Mazembe. Lakini vilabu yote viliobaki, yani ni vilabu ambavyo viliochoka kama unavyoona msimu huu. Sasa mwaka jana wamecheza timu zingine za South Africa wale Malmo mpaka daraja wameshuka. Unaenda kucheza na mtu ambaye ameshuka daraja kwenye ligi yao. Unajua ligi tofauti na mechi za kimataifa. Kwa hiyo kama kwenye ligi yako tu umesalimu amri, mechi ya kimataifa itakuwaje? Sasa bahati hiyo pia wanaendelea nayo. Kama ulivyoona mwaka huu timu zote mbili walizocheza nazo ziko kwenye misukosuko ya vita. Na ilibaki kidogo tu hata nani Al-Merrikh wa Sudan, mechi zote mbili wachezee Dar es Salaam. Lakini kwa bahati mbaya tu na wao walishapeleka taarifa tayari kule Rwanda kama sikosei, wakakubaliwa, ndio mechi kaenda kuchezwa kule. Sasa watu kama hawa mimi sina cha kuwazungumzia. Sababu ukisema wazuri umejidanganya kama nilivyosema mwanzo, huwezi kucheza na mtu ambaye amehama kwenye mfumo wa kibinadamu, mtu ambaye hajui hata hizo mechi zikiisha atarudi wapi. Kwa sababu wao Yanga wanajua mechi zikiisha watabaki Dar es Salaam. Hawa Al-Merrikh mechi ikiisha wanaenda kuishi wapi? Kwa hiyo kila mmoja inabidi arudi kule alikopata hifadhi ya mwanzo. Alokimbilia Msumbiji atarudi Msumbiji, alokimbilia Somalia, Malawi, wapi kwenda kukaa kusikiliza hatima ya nchi yao. Kwa hiyo watu kama hawa hatu wafunge goli 10 au goli 15, huwezi kusema mimi timu yangu iko sawa sawa. Kwa hiyo hawa mimi sina hesabu nao kabisa. Sina hesabu nao kabisa.
Kwa ushawapitisha.
Yaani Yanga na wale wote ni watu ambao kwamba wako kwenye chini ya viwango. Lakini hata tofauti wake, huyu mmoja ambaye kwenye chini ya kiwango, huyu ndo ana jeraha kubwa zaidi kwamba anatoka kwenye vita. Huyu mmoja ni dhaifu tu kwa sababu kiwango alichokuwa nacho pia ni kidogo, lakini nchi yake na amani ambayo ni Yanga kwa Tanzania. Kwa hiyo maana mechi ninayozungumzia zaidi ni mechi ya Simba na nazungumzia na mechi wa vijana wetu Singida. Sababu wale wa Misri waliocheza nao ni wazuri. Kama sikosei mechi ya hapa wametoka draw 1-1 na mpira ulichezwa kweli. Mimi ni waombe sana viongozi wa Singida.
Sikia mnaogopa uwanja ule, mambo yatafanyika fanyika, mtani wenu wataweka vitu.
Uwanja huu wa Chamazi. Kwanza nikufahamishe kitu kimoja. Kama Simba anaweza kumudu uwanja ambao wanaingia mashabiki 60,000, atashindwa kumudu kichochoro kinaingia watu 7,000.
Kuna baadhi ya mashabiki wanaomba hata mechi isingechezewa Chamazi, hata ingepelekwa nchi nyingine.
Hofu yao tu watoe kabisa hilo. Simba akiwa Dar es Salaam popote pale, wacha kuchezea Chamazi, akachezee Bunju, akachezee Kazole, akachezee sio Kimbiji, popote pale kwa Dar es Salaam Simba huwezi kumwambia kitu. Huyu ndio mwenye dhamana kubwa ya mpira Tanzania kwa mechi za kimataifa. Kwa hiyo popote utakapomweka pale, Simba anacheza tu. Kwa hiyo hao waliosema si Yanga kitangulia nani, Yanga nani? Yanga mwenyewe si nimekuambia juzi tumekutana Tanga. Na wao wanaojiona na timu nzuri ni, lakini tuliwauliza timu nzuri mmecheza na nani? Kilichotokea umekiona mwenyewe. Tena Simba tuliokutana Tanga, Simba ambayo kwamba ina majeruhi wengi. Kama sikosei kipa Ishmanula kuwepo. Kuna nani mwingine yule pia kuwepo yule? Alikuwa Chama si Inonga si nani. Pia yani kuna wachezaji wengi hawakuwepo. Lakini bado wamekula goli 3 au si 3 si 4. Hasa leo utakuja kutuambia nini? Juzi umeona walivyohangaika hapa na nani hawa na Mongo. Kama so ndo haya mambo ninayosema kila siku, mapungufu madogo madogo ya marefu. Ule mpira ulishakuwa ushaisha. Na kama Yanga asingepata goli ile mechi, maana ule mpira hata dakika 200 ungechezwa. Lakini baada ya kupata goli anasimama lazimeni huko nani refa wa akiba anainua kibao juu anasema bado dakika 4. Hii yote ni katika ile kuhifadhi tu kwamba mkubwa amecheza rafu kwenye hii mechi. Lakini ile mechi kitaalamu, kama ulikuwa unaangalia ubaoni pale, ile mechi ilishakwisha. Sasa unavyosema timu nzuri, timu gani nzuri unasema? Unaenda kumfunga mtu kama KMC.
KMC hata mfumo wenyewe kupanda daraja umetumika mfumo wa kimagumashi, kwa sababu ile timu iko Kinondoni na asilimia 95 ya viongozi wetu wakubwa wote TFF, serikali yenyewe wote wanaishi Kinondoni. Itakuwaje wilaya ile ikose timu? Ndio KMC anaingia. Lakini hakuingia kwamba ana uwezo mkubwa au ameingia kwamba amecheza mpira kuliko timu zingine. Hakuna.
Okay, Mzee Mbodo mmoja.